Sababu ya kile neno dogo lilokuwa ndani yake, akafanya kile ambacho Mungu amesema kupitia nabii. Akajikuta tayari anainuka mara mbili, yaani ni maradufu ya kile ambacho kimemtokea. Mungu pamoja nasi. Kubeba uwepo wa Mungu ni kuambatana naye na kuwa naye katika kila unalolifanya. Kumbe kuwa na uwepo wa Mungu ni kuambatana naye. Na ndio maana hataki kukaa tu kule juu, hataki tu kutuma utukufu wake utufunike, anatamani akae ndani yetu, ajenge makao, aseme na sisi, ajifunue kwa namna isiyokuwa ya kawaida, ajidhihirishe. Sisi ni bora kuliko wale wa Agano la Kale, walikuwa wanachukiwa kwa watu baadhi, ila sasa hivi ni kwa kila mtu mwenye bidii ambaye atalishika neno lake. Ni yeye kabisa alikuwa anazungumza mahali hapo. Yesu anatamani akae ndani. Huo ndio uwepo wa Mungu. Hiyo ndio maana ya kwanza ya uwepo wa Mungu. Huo ndio maana ya kwanza ya uwepo wa Mungu. Jambo la pili, maana ya pili ya uwepo wa Mungu. Nini maana ya uwepo wa Mungu? Ni uwezo wa kiungu ambao unatuwezesha kuchukia dhambi na kupenda haki na utakatifu. Ni uwezo wa kiungu ambao unatuwezesha kuchukia dhambi na kupenda haki na utakatifu. Ni uwezo wa kiungu ambao unatuwezesha kuchukia dhambi na kupenda haki na utakatifu. Ukiwa na uwepo wa Mungu ndani yako, utajikuta tu ni mtu ambaye unachukia dhambi sana. Utajikuta moyo wako una password. Utajikuta moyo wako unachukia mambo ya mzaha. Hautaki kabisa kusikia habari za mzaha. Mtu aliyejaa uwepo wa Mungu ndani yake hapendi kabisa kusikia habari za ajabu. Hapendi kabisa kusikia mambo maovu. Moyo wake hautamani kabisa. Anajisikia vibaya. Hataki kabisa kusikia. Kwa nini anakuwa hivyo? Kuna uwezo wa Mungu uko ndani yake ambao umegeuza nia yake ya ndani, ambayo kwanza ilikuwa imeungamanishwa na ulimwengu, na ile nia iwe kwa sababu ya ule uwezo umegeuza nia yake ndani, umemwambatana na aliye mtakatifu, ambaye huyo anamwezesha kufanikiwa na kustawi. Wakati huo sio yeye tena, bali ni Mungu ndani yake. Uwezo kwa anapokaa ndani yetu anaachilia uwezo wake, anaachilia nguvu. Kitabu kizuri cha Yuda sura ya kwanza na ule mstari wa 24. Kitabu kizuri cha Yuda sura ya kwanza na mstari mzuri kabisa wa 24. Neno la Mungu linasema, kitabu cha Yuda sura ya kwanza na mstari wa 24. Yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae na kuwasimamisha mbele ya utukufu wake bila mawaa katika furaha kuu. Tarudia. Yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae na kuwasimamisha mbele ya utukufu wake bila mawaa katika furaha yake kuu. Yeye atusimamishe katika utukufu, sio kwa nguvu zako. Kuna uwezo ambao unakuwezesha usijikwae. Ina maana usikosee, kwa maana nyingine. Ina maana usiende kinyume. Ina maana usiasi. Ule uwezo ndio unakusaidia usijikwae. Ule uwezo unakusababisha usimame mbele ya utukufu wake. Utukufu wake, uwepo wake. Ama utasikia amejivika utukufu na heshima. Maandiko anasema. Ina maana yeye amevikwa uwezo, utukufu, nguvu ya madhihirisho. Neno utukufu maana yake nguvu ya madhihirisho imemfunika. Kwa anapoingia ndani yako, anaachilia ile nguvu.
Ina operate nafsi yako, ina operate na roho yako. Vivyo hivyo na roho chafu. Roho ya kichawi ikiingia ndani ya mtu inaachilia nguvu ya kuweza kupotea, ile nafsi ikapotea, ikatokea maganzo. Ina maana asipokuwa na ule uwezo hawezi kupotea kwenda Dar es Salaam kwa dakika chache. Kuna uwezo wa kipepo ambao unakuwa ndani ya yule mtu, unampa uwezo wa kupotea. Na sisi tulio na Mungu anapokaa ndani yetu, uwepo wake unazalika. Ina maana ile nguvu ndio inatupa uwezo wa kukataa hichi hapana. Ukikuta mtu amepoteza uwepo wa Mungu, kwake anaona kila kitu ni sahihi. Kwake anaona kila kitu sahihi. Nisikilize, ushindi wa dhambi hauji kwa kujitahidi kwa bidii yako, kwa kujitahidi kwako peke yako, bali kwa nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu. Huo uwezo ndio unaokupa kuweza. Yaani vile baba anaposema kwamba naona kitu fulani, ni ile roho ya Kristo, ni Mungu yuko ndani yake anazungumza. Lakini Mungu anachofanya, ule uwezo wake unafungua ile macho, anaona kile kilichoko sirini, yeye anakitamka. Ana maana anapokuambia inuka umepona, sio yeye. Yaani amezungumza Mungu wakati huo anaoperate. Hasa watu wanaposoma maandiko hapa wanasema roho ya Mungu ikaja juu ya mtu fulani ikaanza kuzungumza kusema. Maana yake nini? Ina maana wakati huo Mungu alikuwa anazungumza kupitia hivi tunavyozungumza hivi, anazungumza wakati huo. Mungu alichokifanya akaachilia neema ya watu wakaanza kuiandika yale, akapumzia pumzi, akaacha uwezo, akaandika kutufundisha sisi. Sio kwamba litokea sauti katikati yao likaanza kuzungumza, hapana. Hiyo ni neema ya mtu. Lakini wakati huo alikuwa anazungumza kabisa kupitia kinywa cha mtu. Na ndio mbona mpaka leo hayo yanatendeka. Vile mtumishi anasema njoo hivi, hivi, fanya hivi, fanya hivi. Ni Mungu anazungumza. Na maana kuna kitu kinatembea ama kuna kitu kinatokea cha tofauti. Ni Mungu pale anatenda, sio mtu. Yaani mambo ni yale, haya ni marudio tu. Yaani kitu ni kile kile, ukikaa kutulia ukaanza kutafakari. Uwepo wa Mungu ni uwezo kabisa wa kiungu unaokusaidia kuchukia kabisa mambo mabaya. Kwa nini unakusaidia kuchukia? Kwa sababu ili mlingane Mungu, yule Mungu akae ndani yako atende vitu, afanye vitu, atende vitu. Sasa mimi wakati natafakari nikamwambia Mungu, mbona kuna wengine sasa wanatenda dhambi alafu bado mambo yanaenda vizuri kwa wao wanaona. Vile vipawa Mungu anavitumia kwa ajili ya kazi yake. Wakati huo anatembea pale, lakini uwepo wa Mungu haupo. Mungu hayupo wakati huo. Ile nguvu tu inashuka tu, inafanya kwa ajili kwa heshima ya jina la Yesu. Yaani ni nguvu inashuka, inatenda kwa heshima ya lile jina, ili asije kaonekana yeye muongo. Lakini ukikaa naye kabisa huyu mtu moyoni mwake anasikia hukumu kabisa. Na watu wengine Mungu akana analisemesha, watu wengine wanatenda kwa mazoea. Maana gani? Wamekutana labda na watumishi fulani hivi, ninaowafundisha ndivyo ambavyo nilikuwa nasikia. Unakuta mtu alikuwa yuko vizuri kabisa, lakini amekutana na watumishi fulani wakaanza kumuingiza maneno, wakaanza kuongea, wanampa, wanamwambia bana hivi na hivi, hatuendagi hivyo. Na ni wengi, ndio maana usishangae wengi wanaanza vizuri. Wengi wanaanza vizuri kabisa, lakini katikati pale wanapotea. Kwa sababu gani? Yaani amekutana na watu wanazungumza, wanamwambia sisi tumekaa miaka 15 hapo, tumekaa miaka 20 tunamtumikia Mungu, mbona tunafanya mambo yanaenda, anaiga, anapotea na yeye. Lakini Mungu huwa akiachilia kitu chake ndani yako, akiondoi binfu mara moja, huwa ni taratibu. Na jana nilikwambia, Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu Kristo atusaidie sana.
Amina.
Kwa hiyo ukae ukijua kabisa